Asalamu alaikum mtazamaji wa ST Bongo. Langu jina ni Aaliya Abdulaziz na kipindi hewani ni Iftar na Aaliya. Na leo ni siku yetu ambaye tulikuwa tunaingojea. Maana tunavyojua baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mwezi mzima, tuna sherehe ambayo inaitwa Eid. Na leo hatimaye ni Eid. Na ningependa tu kuambia mnayonitazama sasa hivi Eid Mubarak, na ni matumaini yangu mna enjoy wewe na familia yako. Na kama mimi mnavyoniona nimeshapendeza, nimeshang'aa, niko tayari kusherehekea Eid yangu. Lakini sasa hivi asubuhi nimeamka kutengeneza juice na nitatengeneza na chai na vile vitafuno nilishatengeneza, na sasa hivi nawahi nikimbie msikitini. Kwa hiyo makinika nami nikuonyeshe leo vile nitatengeneza juice yangu na chai yangu kwa ajili ya Eid. Na sasa hivi niko naandaa juice yangu na nitaanza na juice ili ipate baridi. Kwa hiyo nitatumia leo juice ya Vimto, na katika mahitaji nimeandaa barafu zangu, Vimto yenyewe, na nitatumia tu kikombe kimoja, alafu ndimu nimezikata slice ndogo ndogo kama mnavyoona, alafu na Sprite nimezipangilia tu hapa. Kwa hiyo kwenye jagi yangu ambaye nimeshaweka barafu nitaweka. Na hiki kinywaji ni kizuri sana kwa Eid, maanake kinakuwa rahisi. Kwa hiyo wewe pia unaweza tu kununua Sprite. Ukanunua Sprite, maanake ukinunua Sprite kubwa watu wengi watakunywa. Na nitachukua Vimto na sitamalizia, nimeweka kikombe kimoja na nusu. Na hapa mimi sitakoroga, nitaweka tu kwenye fridge, alafu time naandaa meza yangu ndo nitakoroga. Sasa hivi naienda kuweka kinywaji changu kwenye fridge, alafu nitaingia stage ya pili ambaye nitapika chai. Kwa nini natengeneza tu sasa hivi? Because nilishaonyesha jinsi ya kutengeneza bites na vileja kipindi kilichopita. Kwa hiyo sasa hivi natengeneza tu chai, niko tayari kwa ajili ya Eid. Kwa hiyo napanga meza kabla wageni wajanijia. Na sasa hivi naenda kuandaa chai masala. Chai masala yangu sio chai maziwa ya kawaida wala sio chai maziwa ambayo tunapika kila siku. Leo na wageni watakuja familia yangu kusherehekea Eid na mimi, kwa hiyo nitapika chai ya maziwa nzuri. Kwa hiyo wewe ambaye ungependa kujifundisha tea masala nzuri ambaye imekolea viungo, unitazame hapo ujifundishe mambo mawili matatu. Kwa hiyo sasa hivi nimeandaa mahitaji yangu ya chai ambaye ni maji. Nitamimina tu kwenye sufuria. Alafu kwenye maji kwenye chai yangu nitatumia viungo ambayo abdalasini, iliki na hiki kiungo kinaitwa star. Hiki kiungo ni nzuri sana kwenye chai, kinaleta harufu na kinakuwa kama kina mint fulani hivi nzuri mno kwenye chai. Na hii unaweza kupata kwenye maduka yoyote ya Wapemba. Kwa hiyo hii kiungo kinaitwa star, nzuri sana kwenye chai. Alafu na majani ya chai na tangawizi, na nitamalizia na vanilla, manake kama nilivyosema leo chai yetu ni special, manake leo nitategemea wageni na nitakuwa na sikukuu. Na mtazamaji wangu, kama ndo kwanza umewasha TV yako, pengine ndo umeingia kwenye channel ya ST Bongo, sasa hivi naandaa vinywaji ambavyo nitaandaa kwenye meza yangu na kusherehekea na familia yangu hii sikukuu leo ya Eid. Na sasa hivi nimeshatengeneza juice yangu ya Vimto na nimeweka kwenye friji ili ipate baridi, na sasa hivi niko kwenye kutengeneza chai. Na chai yangu nimeweka tu maji, alafu nitaweka viungo vyangu. Na kwa nini naweka maji kwanza kwenye chai masala? Naweka maji kwanza ili viungo vichemkiane ili maziwa yangu yasikatike. Kuna tabia au yani kuna watu wengine wanaweka maziwa kwanza alafu wanaweka viungo. Ukiweka hivyo haraka haraka chai yako inakuwa nyepesi na maziwa yako yanakatika. Kwa hiyo wewe weka tu viungo vyako. Alafu sasa hapa nitaweka abdalasini kijiko kimoja kidogo, iliki ya kutosha tu, mimi ni mpenzi wa iliki. Alafu pia nitaweka star, na star nitaweka tatu tu.
Alafu nitaweka majani ya chai. Na wewe unaweza kutumia majani ya chai yote ambayo unaipenda wewe. Na nimeweka vijiko vitatu manake mimi napenda majani ya chai ikolee kwenye chai. Kwa hiyo sasa baada ya hapa nitaacha ijichemke, alafu ndo nitakuja kuweka maziwa ya mwishoni na vanila, alafu pia nitaacha ichemke, alafu ndo nitachuja, alafu nitaonyesha jinsi mimi nitaandaa meza yangu leo sikukuu ya Eid. Na sasa hivi mtazamaji wangu, nimeacha viungo vyangu na maji ichemke, na kama mnavyoona imeshachemka vizuri sana. Sasa hivi ndo naweka maziwa. Na mtaniuliza mbona sijaandaa sukari? Sukari kwa vile nategemea kuwa na watu wengi, sijui kuna watu wengine wapenzi wa sukari, kuna watu wengine hawatatumia sukari kabisa. Kwa hiyo kuwa kwenye sehemu salama nitaweka tu sukari baadaye. Nitaweka sukari kwenye meza ili watu tu wajiandalie wenyewe. Na sasa hivi nitatumia moto mdogo tu ijichemke. Chai ni kuchemka. Maanake ukitoa chai haraka haraka ikifoka tu mara moja alafu utoe, chai yako haitakuwa nzuri wala viungo pia havitakolea. Kwa hiyo wacha tu chai yako ichemke vizuri, alafu ndo baadaye uchuje, alafu uweke kwenye meza, alafu itakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Lakini huku nasubiria chai iendelee kujichemka, nataka kuwashukuru nyie mlioniangalia kuanzia mwanzo wa Ramadhan mpaka mwisho, na ambao walinitumia message kuniambia ni iftar gani itengenezwe au ni iftar gani wangependa kuona. Niwashukuru tu nyie. Na mtazamaji, huku chai yangu inaendelea kuchemka, na sasa hivi mtazamaji wangu, chai yangu iko tayari. Nitazima, nimeshaacha ichemke na inanukia vizuri sana, viungo vyote vinanukia vyote kwa pamoja. Na sasa hivi nitachuja kwenye thermos yangu, alafu nitaonyesha jinsi nitavyopamba na kuandaa meza yangu ili wageni wangu wakija wapate kutia suna ya Eid. Sasa mtazamaji wangu, mimi nimeshaandaa vinywaji vyangu ambavyo nitatumia leo siku kuu ya Eid, ambaye nimeandaa vimto na sasa hivi nimeandaa chai. Lakini sasa hivi mimi sitawaacha hivi hivi, nitawaonyesha jinsi mimi nitavyoandaa meza yangu sikukuu yetu hii ya leo ya Eid, ili nipate kusherehekea na familia yangu, manake wageni watakuja baadaye baada ya kutoka msikitini. Sasa mtazamaji, makinika nami mpaka mwisho uone jinsi gani ninavyoandaa meza yangu na ninavyoiremba meza yangu kwa ajili ya Eid. Sasa hivi tupate break fupi, kipindi hewani ni Iftar na Aaliyah. Na mtazamaji wangu, leo nimeamua nisikuache jikoni, nikupeleke paka mezani na nikuonyeshe jinsi ninavyoandaa na kuremba meza yangu sikukuu hii ya Eid. Wakati familia yangu na wageni wangu wako wanajiandaa na kuswali, bado wanaswali, nimeona mimi nibaki nyuma nirembe na kuandaa meza yangu ili wakija wakute mautamu utamu, wakute mapochopocho yako tayari kwa ajili ya kufanya suna ya Eid, na suna ya Eid ikiwemo kufungua baada tu ya kuswali. Kwa hiyo leo mimi niko nawaonyesha jinsi gani nitavyoremba na kuandaa meza yangu. Na nitaanza kwa kuandaa vyombo, halafu baada ya hapo nitaandaa mapochopocho yangu. Na sasa hivi Na sasa hivi nimeshaandaa meza yangu, nitaandaa vitafunio vyangu ambavyo nilishakuonyesha kwenye kipindi kilichopita, lakini na nitaanza na kalmati. Sikuweka maziwa mazito manake niliwaambia kwamba nataka maziwa mazito niweke asubuhi, yani wakikuta tu wakute iwe fresh bado haijanyonya. Kwa hiyo hapa nitawaonyesha jinsi nitaweka maziwa yangu mazito, alafu nitaendelea. Na hii ni cheese balls ambayo nilishakuonyesha pia kwenye kipindi cha Iftar na Aaliyah. Na hii ni vileja vya nazi. Na hii ni biskuti ambayo niliandaa na jam nikatupia na zabibu. Kama mnavyojua kuna watu wanapenda tu kutafuna zabibu kavu, kwa hiyo nimeona tu iwepo hapo ya kupendezesha, ili kupendezesha meza yangu, lakini pia wapate tu kitu cha kutafuna nayo huku labda wakienda kutoa mkono wa Idi sehemu pengine. Na huu ni mzinga wangu wa nyuki nimeshaandaa, kwa hiyo nitatafutia nafasi tu kwenye meza. Na kama mnavyoona mtazamaji wangu, meza yangu imependeza. Hata familia yangu, marafiki zangu, wageni wangu wakija, kwa kweli wataenjoy na kufurahi. Na ndo raha ya Idi. Idi ni kufurahia na watu na kusherehekea na watu. Eid huwezi kusherehekea tu mwenyewe. Na sasa hivi mimi naweka maziwa yangu mazito, wala haichukui muda, naekaga tu hivyo ikikuwa mezani. Na hakikisha umejiandaa na kupendeza pia. Unajua suna pia unatakiwa upendeze, unatakiwa uvae nguo nzuri, nguo mpya kama unaweza, lakini kama pia hauwezi kuvaa nguo mpya, vaa tu nguo yako safi nzuri, pendeza. Ni katika suna zaidi. Nitaweka sasa chai yangu ambayo nimeandaa asubuhi, na nadhani nimeshakuonyesha jinsi ya kuandaa chai. Nitaweka na juisi yangu ambayo niliweka kwenye fridge ili ipate baridi. Kwa hiyo nitaingia tu kwenye fridge nichukue mara moja. Na kama mnavyoona meza yangu imependeza sana. Kuna kalmati, kuna cheese balls, kuna mzinga wa nyuki. Zote hizi zimependezesha sana meza yangu. Nipende tu kukushukuru wewe mtazamaji wangu uliokuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi kwa kunitumia text, wakati mwingine kuniambia iftar gani ungependa kuona na mimi nikakutengenezea. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wangu ambaye ulienda pia kwenye mitandao zetu za kijamii na kutusifia, kutuponda. Hii yote imesaidia kuboresha kipindi hichi. Nikwambie tu Ramadhani imeisha, lakini tusiache kufanya ibada, tuendelee na ibada. Ibada ni kila siku, ibada sio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mpaka hapa mtazamaji, mimi sina la ziada, ni kushukuru wewe uliokuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Nipende tu kukuambia mwisho wa kipindi cha Iftar na Aaliyah ni mwendelezo wa kipindi kingine kikubwa ambacho tuko tunakuandalia. Nikusihi tu usiache kuangalia vipindi vingine vya ST Bongo huku ukisubiria ni nini hasa tuko tunakuandalia. Sina la ziada bali kukutakia Eid Mubarak, ufurahi, Eid yako ikuwe nzuri, na ni matumaini yangu saumu yetu imekubaliwa, dua zetu zimekubaliwa, na ni matumaini yangu pia utaenjoy Eid hii wewe na familia yako. Mimi sina la ziada bali kukuambia Eid Mubarak.